يقول المولى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم: التحدث عن النعمة الله شكر وتركه كفر. وقال الشاعر: لقد ولد المختار طه محمد صلى الله عليه وآله وسلم نظيفا كريما من ربيع الأول، ومات أبوه وهو في بطن أمه، وصار رسول الله نورا تجلى أي أمة الإسلام شرقا ومغربا، فصلوا على نبي محمد صلاة مكملة. صلوات على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أيها الأحبة في الله، أحييكم بالتحية الإسلام الطيبة المباركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awali wa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia neema ya afya kuweza kufika katika siku adhimu na tukufu mfano wa siku kama hii ya leo. Lakini bila kusahau sala na salamu zimfikie mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, salli ala Muhammad wa ali Muhammad, yeye pamoja na kizazi chake kitoharifu. Tukiwa katika wiki ya umoja, wiki ambayo ndani yake amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kuanzia leo hivi ambapo tunapozungumza tayari tumeianza ile wiki aliyozaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na leo ni tarehe ya 12 ya mwezi wa Rabiul Awwal. Kwa ajili hiyo na kwa nukta hiyo tutamwenzi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ndiyo wakati wake ambao tunapaswa kuyakumbuka zaidi mafundisho na mafunzo matukufu ambayo amekuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika umma huu. Kwa ajili hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameletwa kwetu sisi kama kiongozi, kama mkombozi kwa yale ambayo yaliyokuwa yakifanyika katika umma huu ambao uliokuwa umejaa dhulma na ujeuri, hasa kwa kipindi ambapo bado Uislamu ulikuwa haujawafikia wanadamu. Na ndio utaona kabla ya Uislamu kuna matukio mengi sana ya ajabu yaliyofanyika katika historia ya wanadamu. Unaweza ukaona kwamba yule ambaye aliyekuwa mwenye nguvu sana kwa kipindi kile ndiye ambaye aliweza kula kwa wale ambao wasiokuwa na nguvu. Yule ambaye aliyekuwa ni mjanja zaidi ndiye ambaye aliweza kufanikiwa kuliko yule ambaye ni dhaifu. Utaona ukisoma katika historia Hata wale maswahaba ambao waliokuwa ni maswahaba wakubwa, utaona kuna baadhi wamewahi mpaka kuzika watoto wao wa kike ili hali wakiwa hai, kwa sababu waliamini kuishi na mtoto wa kike katika familia ni balaa, ni nuksi au ni mikosi. Kwa hivyo hawakuweza kuhimili kuishi na watoto wa kike. Na haya tunayazungumza ni kabla ya Uislamu, ili uone kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipokuja akatuletea utaratibu, akatuletea mafundisho yale ya kukatazika akatukataza, na yale ya kuyachukua yeye akasisitiza kwamba tuyachukue. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale aliyokuijilieni nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama yachukueni, lakini yale ambayo amekukatazeni basi achaneni nayo. Na haya ndiyo yaliyokuwa malengo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuwatoa watu katika giza na kuwapeleka katika nuru, kuwatoa watu katika ujinga na kuwapeleka katika uwerevu. Haya ndiyo ambayo amekuja kuyasimamia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mtume hakuwahi kulala, Mtume hakuwahi kupata furaha, hakuwahi kuhisi amani katika moyo wake pindi ambapo anapokutana ama kuona kwamba Muislamu mwenzake anateseka, ana changamoto mbalimbali, ana mambo yanayomkabili. Hakuwahi kupata usingizi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pindi anapomuona Muislamu mwanadamu yeyote anateseka katika ulimwengu. Ndiyo ikaja aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yalikuwa yale mambo ama changamoto za Waislamu na hata watu wa kawaida wasiokuwa Waislamu, Mtume yalikuwa yanamhangaisha, Mtume yalikuwa yanamhuzunisha. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Mungu asema ya kwamba kwa hakika amekuijilieni mtume ambaye ametokana na nyinyi, mtume ambaye ametokana na nyinyi. Mtume huyo yanamuhangaisha, yanamuhuzunisha yale ambayo wanayopitia wanadamu na hasa Waislamu. Halali, hapati amani, hapati furaha pale anapomuona mwanadamu mwenzake anayetokana na yeye, kama aya ilivyokuja kwamba anateseka na ana changamoto mbalimbali zinazomkabili. Haikukaa kiasi kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, laisa minna man lam yahtamu bi umuri almuslimin, si katika sisi wala hayupo pamoja na sisi yule ambaye mambo ya Waislamu yeye anayachukulia kwamba ni mambo ya kawaida. Yale mambo ya Waislamu yeye anayaona kwamba ni mambo ambayo yeye hayamhusu. Huyu si katika sisi. Na haya ni maelezo na ni kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo wewe kwa nafasi yako, wewe hapo uliposimama, unaweza ukamnufaisha mwanadamu mwenzako, unaweza ukamnufaisha Muislamu mwenzako pasina kujali Muislamu huyo anatokea katika madhehebu ya aina gani. Unaweza kumsaidia mwanadamu mwenzako pasina kujali dini yake. Alimamu Ali alayhi salam anasema annasu sunifani, watu wapo wa aina mbili, imma akhun laka fi din wa imma nadhirun laka fil khalqi. Ima anaweza mtu akawa ni ndugu yako katika dini, kwa maana ya kwamba ni Muislamu mwenzako, au anaweza mtu akawa ni ndugu yako katika maumbile, kwa maana ya kwamba yeye ni mwanadamu kama ambavyo wewe mwenyewe ni mwanadamu.
Wewe unahitajia na yeye anahitajia. Na haya yalikuwa ni maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kiasi kwamba aliishi na watu wa sampuli zote. Aliishi na watu wasiokuwa na dini na wale waliokuwa na dini. Mtume kwa ujumla aliishi na kila mtu pasina kujali dini yake, pasina kujali mwenendo wake, pasina kujali mitazamo yake. Mtume aliweza kuishi namna hiyo. Mimi na wewe tujiulize kwamba yule ambaye anayetofautiana naye katika imani, sawa kwamba tunatofautiana kimadhhabu ama sawa tunatofautiana kidini, je, unaweza ukahimili tofauti zake na ukaishi naye? Pengine ukamuhusia kwa maneno yaliyokuwa mazuri, akaweza kuwa ni Muislamu kama wewe, anaweza akawa pengine ni mfuasi wa Ahlul Bait alayhim salam kama ambavyo wewe mwenyewe ni mfuasi wa Ahlul Bait alayhim salam. Je, jambo hili tunaweza tukafanya? Na ikiwa kwamba huwezi kufanya, basi leo iwe ni mara ama ni sehemu ya kwanza, ni siku ya kwanza kwamba ujiwekee utaratibu, uweke malengo kwamba ninaweza mimi kumwathiri mtu yeyote kwa kupitia imani yangu iliyokuwepo nayo, pasina kujali kile ambacho anachokiamini, bali wewe ukavunja ile imani yako kwa hoja zako ulizokuwepo nazo, na si kumtenga kwa sababu ya dini yake, wala si kumtenga kwa sababu ya madhehebu yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawe kigezo katika maisha yetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawe kioo katika maisha yetu, kwamba tumtizame namna gani alivyokuwa akiishi na watu wa namna hiyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba kwa hakika nimekutumieni mtume ambaye mtume huyo ni uswatun hasana, ni kigezo kilichokuwa chema, ni kigezo ambacho ni kizuri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amezaliwa ndani ya masiku haya, ndani ya wiki hii ambayo ikifahamika kwamba ni wiki ya umoja, na tayari leo tumeianza. Aya ambayo nimeitanguliza kwenu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha waumini. Amewaneemesha katika nini? Amewaneemesha kwa kuwatumia mtume ambaye anayetokana na wao. Amewapa mtume ambaye ni kigezo kwao. Amewapa mtume ambaye wao wanatakiwa kujifunza kupitia kwa yule mtume. Sasa Mungu asema laqad manna Allahu ala almu'minin, Mungu amewaneemesha waumini. Wapi? Idh ba'atha fihim rasulan minhum, pale ambapo alipowatumia mtume anayetokana na wao. Yatlu alaihim ayatihi, mtume ambaye anayewasomea aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume ambaye anayewasomea na kuwaonyesha ishara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, bali si tu kuwasomea aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali mtume huyo anawatakasa. Na maulama wengi wa tafsiri wanasema al-hikma ay af'al nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kwamba hikma ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni yale matendo yake aliyokuwepo nayo. Ukitaka kuielewa aya hii vizuri, ukitaka kuelewa kipande hichi vizuri, rejelea katika aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba ud'u ila sabili rabbika Kwamba lingania katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini ambayo ni dini ya haki na Mola ambayo ndiyo mlezi wako. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma wa mau'izatan hasana, lingania katika hiyo dini ambayo ni dini ya haki. Kwa nini ulingania kwa hikma? Kisha wa mau'izatan hasana, wa mau'idha, kabla hujaitafsiri pengine hii hikma, nenda kaitafsiri hii wal mau'izatun hasana, kwamba Mtume kazi yake ilikuwa ni kuwalingania watu kwa maneno. Qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Kwa hivyo alikuwa akizungumza kwa maneno, alikuwa akiwalingania watu kwa kupitia ulimi wake. Kisha baada ya ulimi, sasa rudi nyuma, itizame hiyo hikma kwamba mau'izatun hasana, kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa akiwalingania watu hata kwa kupitia vitendo vyake, alikuwa akiwalingania watu hata kwa kupitia mienendo yake na tabia zake. Na nyinyi mashahidi wa hilo. Historia ya Kiislamu inaonyesha kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kuna watu wengi sana wameingia katika dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia tabia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kwa hivyo Mungu anasema kwamba amewaneemesha waumini pale alipowatumia tu mtume. Hiyo ni neema kubwa, na huwezi kuzizungumza neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vyovyote vile ambavyo unaweza kuzizungumza, na kwa hakika huwezi kuzimaliza. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, Qur'ani yasema wazi wazi kwamba na ukitaka kuzihesabu kwa idadi neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia moja huwezi kuzihesabu, ni nyingi. Utaanzia wapi kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni idadi gani ambayo inaweza kukamilisha neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yaani tarakimu hizi tulizokuwepo nazo hazitoshi kuhesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa neema hizo zote huwezi kuzizungumza hizo neema pasina kumzungumza asli ya neema zote ambaye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na Mungu amesema laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Hiyo ndiyo neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huwezi kuzizungumza ukaacha kuzungumza neema hii ambayo ndio asili ya kila kitu. Na sote tunakubaliana ya kwamba tumeumbwa kwa kupitia nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Laulahu ma baqina, lau kama si Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi tusingeendelea kubaki katika mgongo huu wa ardhi. Huyu mtume ndio sababu ya sisi kuendelea kuishi katika maisha haya. Huyu mtume ndiyo hoja ya kwanza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo pasina hoja hii tusingeweza kuendelea kuishi wala pasingekuwa ni sehemu nzuri ya kuweza kuishi katika maisha haya ya kidunia. Huyu mtume ndo amesababisha haya yote. Kwa hivyo lazima yeye ndiyo atakuwa neema ya kwanza kadiri utakavyozizungumza neema za Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi leo tutoke sasa katika maneno, sasa tuende katika vitendo, kama ambavyo maimamu wakisema ya kwamba tuwaathiri watu pasina hata kutumia ndimi zetu. Huu ulimi pengine uje utumike baadaye sana, Lakini mtu akutizame namna ninavyomuona fulani, basi kumbe dini ndivyo ambavyo inavyotakiwa kuwa. Na wakati mwingine yale yanayosema dhidi yetu yanaweza yakafa kwa sababu ya vitendo vyako ulivyokuwepo navyo. Huyu mtume alituathiri kwa maneno yake, akatuathiri vile vile kwa vitendo vyake. Leo ni mtume yupi ama ni mwanadamu yupi anayeigwa katika vitendo vyake kama anavyoigwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Hakuna mtume pengine anayeigwa zaidi, kwa sababu huyu ndiyo bora wa viumbe wote, ndiyo bora wa mitume wote, na yeye mwenyewe Mungu anamsifia ya kwamba wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe mtume uko juu ya tabia nzuri. Sasa kama na tabia nzuri huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunamuiga mpaka kwenye vitendo vyake ambavyo alikuwa akivifanya, tunamuiga kwenye maneno yake. Namna gani mtume alitembea, namna gani mtume aliongea na watu, namna gani mtume aliishi na majirani, namna gani mtume alikula, namna gani na kadhalika na kadhalika. Huyu ndio binadamu wa kwanza pengine unaweza kusemwa ama kuzungumziwa aliyoigwa zaidi kuliko mwanadamu mwingine. Laqad manna Allahu ala almu'minin, Mungu amewatumia huyu mtume awe kwenu nyinyi ni neema. Na kwa hakika Mungu ameruhusu tuyazungumze haya. Mungu ameruhusu tuzungumzie neema zake, na kutokuzizungumza neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kufuru, kama ambavyo tumesoma hadithi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, atahaddathu an ni'mati llahi shukrun, kuzizungumzia neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni aina fulani ya kushukuru. Yaani pale unapotambua kwamba mimi Mungu amenipa macho, amenipa afya nzuri, amenipa kila kitu, amenipangilia namna ambavyo nilivyo, ukatambua neema hii, unapaswa kushukuru. Vile kutambua tu tayari wewe umeshukuru. Atahadduth an ni'mati llahi shukrun, kuzihadithia tu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukazitambua na kisha ukazihadithia kwamba haya macho kwangu ni neema. Wapo waliotamani kuona kama mimi, wapo waliotamani kutembea kama mimi, lakini hawana miguu. Wapo waliotamani kusikia kama mimi, lakini masikio yao hayana uwezo wa kusikia. Waliotamani kushika kama mimi kwa mikono, lakini mikono yao haina uwezo wa kushika, pengine imekata. Sasa kule kuzitambua neema na kwa wingi wake, kisha ukazihadithia, basi jambo hilo ni kushukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala in shakartum la azidannakum, na ikiwa mtanishukuru mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nitawazidishia. Wakati mwingine hatuhitaji sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuhitaji sana kukaa msikitini na kuinua mikono yetu kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wakati sisi tunatakiwa tu kuzitambua neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukashukuru kwa neema hii, tayari kwako wewe ni dua kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kushukuru tu ni dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anakuzidishia kwa hicho ambacho ulichokishukuru. Na huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema atahaddathu an ni'mati llahi shukrun wa tarkuhu kufrun, na kuziacha kuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya hivyo ni kitendo cha kufuru. Yaani kule kutokuzitambua neema tu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule kutokuzihadithia neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya hivyo ni kitendo cha kufuru, kimefananishwa na ukafiri. Kwa Mungu anasema fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na amma Kuhusiana na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi zihadithieni. Kama unaweza kuhadithia kwamba wewe umejenga nyumba nzuri, ni neema. Kama unaweza kuhadithia kwamba wewe una simu nzuri, wewe una mali nyingi, wewe una kadha una kadha una kadha, kwa nini ushindwe kushukuru kwa hili ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia? Kwa nini ushindwe wewe kutambua neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukashukuru kwamba tumeletewa sisi mtume aliotutoa gizani akatupeleka katika mwangaza, ametutoa katika ujinga akatupeleka katika uelevu. Hili lilipaswa lishukuriwa sana, kwa sababu amekuja kutuongoza. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Na kama nilivyosema, huwezi kuzihadithia neema zote, usizungumze neema hii, na hii ndio inapaswa kuanza kuzungumzwa kabla ya neema zingine zote. An-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yeye ni bora zaidi kuliko waumini na nafsi zao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama kiumbe mkamilifu zaidi, kama kiumbe ambaye ni bora zaidi kuliko viumbe wote, kama kiumbe ambaye mwenye huruma zaidi kuliko viumbe wote. Na aya ziko wazi, fabima rahmatan min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik. Huyu mtume kwa huruma yake huwezi kuipima, yani haipimiki kwa vipimo vya kawaida. Labda niwape kisa kimoja kifupi sana ili uone huruma za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Siku moja akiwa anapita katika majanga yale ama jangwani mle katika ile miji ya Kiarabu, wakati anapita mara akamkuta bwana mmoja amemwinda mnyama wake, kisha amemfunga sehemu na yeye amelala katika kivuli. Bwana Mtume alipomsogelea yule mnyama na yule bwana ili hali akiwa katika usingizi, yule mnyama akawa anabadilishana mawazo, wakawa na hiwara baina ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mnyama yule. Yaani Mtume azungumza na yule mnyama anamjibu. Na wala si jambo la kushangaza kwa Bwana Mtume, hiyo imetokea mara nyingi akizungumza na vitu vya namna hii. Ameshawahi kuzungumza mpaka na mti. Ni vitu vilivyotokea katika historia ya Kiislamu. Sasa akawa anazungumza na yule mnyama, mali wewe kwamba kwa nini umekamatwa na uko katika sehemu hii? Yule mnyama anamwambia Bwana Mtume, bwana huyu amenikamata, atahitaji ama anahitaji kunifanya mimi hiki toweo. Bwana Mtume akasikitika sana kwa yale aliyoyasikia kwa yule mnyama, kwa sababu alimuuliza wewe ni nani? Akamuuliza yule mnyama, akamjibu Bwana Mtume kwamba mimi ni paa, lakini nyuma yangu mimi nina watoto wadogo, nilikuwa katika mawindo yangu kujitengenezea chakula kwa ajili ya kuwapelekea wanangu. Kwa bahati mbaya nikakutana na huyu muwindaji, basi akaniwinda na anahitaji kunifanya mimi ni kitoweo. Ghafla akakurupuka usingizini yule bwana, akishangaa anaona grupu la watu kadhaa. Mtume alikuwa na baadhi ya maswahaba wake. Yule bwana akataka kuchomoa upanga wake, na alikuwepo ama walikuwepo wale maswahaba wakubwa wakubwa, na moja katika maswahaba hao alikuwa ni Umar bin Khattab, naye akataka kuchomoa upanga wake kama ilivyo kawaida akifahamika ama akiitwa na Al-Faruq, wamemuita hivyo, lakini ni mara kadhaa akionekana anakurupuka katika baadhi ya mambo. Akataka na yeye kupigana na yule bwana. Mtume akamwambia, la, hatujaja sisi kwa ajili ya vita, wala mimi sikutumwa kwa ajili niwe namna hiyo jabbar.
Mimi ni rahma kwa viumbe wote. Yule bwana akamwambia, wewe ni nani? Akamwambia Bwana Mtume akamjibu akamwambia, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Muhammad. Yule bwana akasema, kwa hakika nimekusikia sana, tabia zako ni mbaya, ziko hivi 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 hivi. Mtume akamwambia, la, mimi sikuijia hilo, bali nahitaji tu nimuokoe huyu mnyama arudi akawalishe wale viumbe aliowaacha nyuma yake, arudi awapelekee chakula wale viumbe aliowaacha nyuma yake, kisha baada ya hapo huyu mnyama atarudi. Tumeshakubaliana hilo. Yule bwana akasema, kwa kweli nimesikia ukiitwa kwamba wewe ni mpuuzi, ni mpumbavu. Leo nathibitisha jambo hilo kwamba unanitaka mimi nimwachie huyu mnyama awapelekee chakula watoto wake, kisha arudi hapo. Inawezekana hiyo katika akili ya kawaida? Mtume akamwambia ndiyo, inawezekana. Na akamwambia, niko tayari kuacha upanga wangu huu wa thamani kama rehani ya mnyama huyu kurudi katika sehemu hii. Mtume akamkabidhi upanga ule, yule mnyama akafunguliwa na akaondoka. Kisha yule mnyama alipokutana na wale watoto wake akawahadithia yote ambayo aliyokutana nayo. Wale watoto, cha kushangaza, wakamwambia mama yao kwamba ikiwa mtume ameacha upanga wake kama rehani kwa ajili ya kukuokoa wewe, basi sisi maisha yetu hayana thamani yoyote katika dunia hii, ni bora tufe, lakini uende ukamuokoe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ghafla yule mnyama anarudi, na yule bedui akashangaa, imewezekanaje? Nilikuwa sifikirii kwamba ni jambo linaweza likatendeka, lakini akaja yule mnyama mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na akasema kwamba mimi niko tayari kufa na watoto wangu wako tayari kufa kwa ajili yako. Kisha yule bedui, historia inaonyesha ya kwamba alianguka kifudifudi na akasujudu, na ikawa ndiyo sababu ya yeye kusilimu kwa kupitia zile tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala ali Muhammad.
Sasa leo ni nani ambaye yuko tayari kujitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni nani ambaye yuko tayari kuathiri hata familia yake kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ni nani ambaye anaweza akawa ana utayari wa namna hiyo? Mimi na wewe hatuko tayari kujitoa kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwamba sizungumzie hata utoe maisha yako, sizungumzii uende ukapambane, la, ushike upanga ukapigane, la, lakini kumbe unaweza ukajitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna nyingi. Unaweza ukawa ni mzuri sana wa kusoma Qur'an, umejitoa, umetenga muda wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukaamua kutoka kwa ajili ya kujifunza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe uko katika jihad mpaka utakaporejelea ama rejea katika nyumba yako ama mji wako, na mengi ambayo unayeweza kuyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa nataka kusema kwamba sisi tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakwenda kuhojiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na neema hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakwenda kuulizwa jambo hili. Sura ambayo tunaisoma sana, sitaki kuianza mwanzo, lakini chukua aya ya mwisho ambayo tunaisoma mara nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, thumma latusaluna Yaumaidhin 'anil na'im. Kisha ikifika ile siku ya Kiyama, sisi tutakwenda kuulizwa kuhusiana na neema za Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba huyu mtume amekuja kwenu kama neema, nyinyi mmemtumia vipi? Huyu mtume amekuja kwenu kama rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, lakini nyinyi mmemtumia vipi huyu mtume? Huyu mtume amewanufaisha vipi katika maisha yenu? Huyu mtume amewaathiri vipi katika matendo yenu? Au huyu mtume mmeshindwa kumtumia vizuri ili aweze kuwashika mkono ama mikono aweze kuwaingiza katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili tutakwenda kuulizwa kwamba hizi neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumezitumia vipi? Achilia mbali kwamba utakwenda kuulizwa wewe vitu gani ulivyovishika kwa mikono yako. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Itafika ile siku watu watafungwa midomo yao, kisha vitaulizwa viungo vyao kwamba mikono yako wewe ilitumika kushika vipi? Ulishika yale ambayo Mungu anatakiwa anakutaka wewe ushike, ama ulishika yale ambayo Mungu wewe hakutaki ushike? Ulitizama yapi? Ulitizama yale Mungu ambaye anakutaka wewe utizame, au ulitizama yale ambayo Mungu wewe hakutaki kuyatizama? Kwa miguu yako uliyaendea yapi? Hii miguu itakwenda kuulizwa. Uliyasikiliza yapi? Je, uliyatumia masikio yako kama neema kuyasikiliza yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na maimamu, ama ulifanya kinyume na hayo? Kwa hivyo tutakwenda kuulizwa kuhusiana na mambo hayo. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim ila akhiri aya. Tutakwenda kuulizwa baada ya kuwa midomo yetu imeshafungwa. Kwa hivyo hizi neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema ambazo tunapaswa kuzitumia vizuri, na hasa neema ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama mkombozi wetu wa maisha yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.